Ikiwa ni siku nyingine tena, siku ambayo iko sawa kabisa, lakini kwa wengine inakuwa tofauti kutokana na mambo ambayo yanawasibu katika maisha. Hivyo tuseme kwamba yote yanawezekana pale ambapo tunapoamini katika imani na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji katika makala fupi ambayo inahusiana na maisha ya upendo kwa maana ya Valentine Day. Katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi sana. Wapo ambao tunakutana nao wanahitaji msaada. Je, tunawezaje kuwasaidia? Basi kwa siku hii ya leo ungana na mimi, naitwa Maurus Otmar Kaziareli, katika makala fupi ambayo nimekuandalia ya Valentine Day. Thamani ya maisha inaunganishwa na upendo. Upendo huleta tabasamu, furaha, unaweza hata kukupunguzia msongo wa mawazo. Nguzo ya upendo ni kuimarisha umoja, kuwajali wenye uhitaji. Thamani yako ndivyo unavyopaswa kumtazama mwingine. Mnamo miaka ya 496 baada ya Kristo, dunia ilianzisha kuadhimisha siku ya wapendanao, yani Valentine Day. Siku ya Valentine Day asili yake ni kutoka dola ya Warumi, ni siku ya kumbukumbu, yani Memory Day, na ni sehemu nyingine, yani Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padre Valentine Day aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Hadithi inatuambia hivi: lakini sikukuu hiyo imeenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibu sehemu kubwa ya ulimwengu kuisherekea kama siku ya mapenzi, kinyume cha dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Wangeoa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani bali kuwa na familia zao. Hata hivyo, vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Padre Valentine ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na ni kitu kisichokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, yani mahandaki, chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache, ambapo alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padre Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfiadini kwa ajili ya kutetea waamini wake wafunge ndoa badala ya maisha ya ngono zembe bila ndoa. Habari zinasema hivi: baada ya msimamo huo, mfalme akamhukumu Valentine adhabu ya kifo wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa. Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa wakimpelekea maua kuonyesha wako pamoja naye. Inasemekana akiwa gerezani alimpenda binti kipofu aliyekuwa mtoto wa msimamizi wa gereza alipokuwa amefungwa. Mara kadhaa binti huyo kipofu alikuwa akihudhuria gerezani ili kumwona Padre Valentine. Kwa muda kadhaa Valentine alikuwa akimtumia binti salamu akiwa gerezani, na ndiyo dhana ya sikukuu hii. Mmoja wa vijana waliokuwa wakienda kumtembelea ni mtoto wa mkuu wa gereza ambaye aliruhusiwa kuingia mpaka kwenye selo la Valentine Day kupiga naye story. Inasemekana kwamba Valentine aliangukia katika mapenzi ya binti huyo wa mkuu wa gereza wakati anasubiri kunyongwa. Muda mchache kabla hajanyongwa, Valentine aliomba kalamu na karatasi na kuandika ujumbe wa kumuaga aliyohitimisha kwa maneno yasemayo, "From your Valentine", kutoka kwa Valentine wako. Kama maneno haya yanavyotumika sana katika siku hii. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padre Valentine kama mfiadini, sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Ikaenea katika kanisa, nchi za magharibi na hata duniani ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padre Valentine. Baadaye ikapokeleka na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Mtakatifu Valentine kama mtetezi wa ndoa.
Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wanakanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao, hata kwa wasio wanandoa, bali mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfia dini Mtakatifu Padre Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa badala ya kuwa na awara tu. Kuna baadhi ya waandishi wameandika kuwa Valentine alikuwa Mkristo aliyekuwa rafiki ya watoto wa wengi. Warumi wakamfunga kwa sababu ya kukataa kutambika miungu yao. Watoto wakapeleka kadi zenye maneno ya upendo na kupachika kwenye vizingiti vya dirisha la chumba cha gereza alimokuwamo Valentine. Lakini machapisho mengine yameandikwa Valentine ni siku ya kuanza kutenda mema zaidi kwa watu, hasa wenye shida na wahitaji mbalimbali. Hata hivyo, jinsi ya watu wanavyoichukulia siku hii ni kutokana na tabia zao zilivyo au kiasi cha hofu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Watu wengi huichukulia siku hii kama siku ya mapenzi, wengine hufanya kama siku ya kujenga mahusiano upya kabisa, kupatana na wapendwa wao au kufurahi na wale wanaowapenda. Ila sehemu mbaya zaidi, watu huchukulia siku hii kama ni siku ya kufanya maovu na ufuska. Hili ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni bora tuichukulie siku hii kidini zaidi kama waasisi wa Valentine walivyofanya. Uplands FM inakutakia Happy Valentine Day 2020. Onyesha upendo. Utakuwa wa kwanza kuyapata haya yote kupitia 89.1 Uplands FM, lakini pia itakuwa vizuri zaidi ukitufuatilia kupitia social network at Uplands FM. Mimi ni kijana mwenzio, naitwa Maurus Otmar Kaziareli, chuma cha reli.